Mnahitaji mbunge anayezungumza lugha moja na serikali. Mnahitaji mbunge ambaye akimtaka waziri anampata, akimtaka waziri mkuu anampata, akimtaka rais anampata. Najua kwenye mikutano yake siku hizi anatembea na clip, maana ameishiwa, si ndio? Mimi nataka niwaulize swali leo. CCM oye! Anayeteua mkuu wa mkoa ni nani? Aliyemtengua Mrisho Gambo ni nani? Aliyeongoza kamati kuu iliyomrudisha Mrisho Gambo ni nani? Sasa wewe kama una akili hujaelewa tu. Wewe kama una akili si umeelewa? Mwambie jirani yako mahesabu ya Magufuli makali. Alimpa kwanza ukuu wa wilaya, akamwongezea mkoa, akachapa kazi, akamweka pembeni, akajiandaa kura za maoni, akamalizana na wajumbe, akamteua leo kamrudisha na gombea ubunge. Magufuli oye! Wewe mwambie tu atembee hiyo na clip, lakini Watanzania hizo hesabu wameshazielewa. Zile hesabu ni kali kweli kweli. Mwambie jirani yako Magufuli anatisha. Mwambie jirani yako mahesabu ya Magufuli sio mchezo. Na mchezo aliokuwa anaucheza, unajua miaka yote alikuwa mjanja sana. Safari ameingiza ingiza maneno ili apate mtu mwepesi. Mwambie Magufuli kashtuka. Ameleta kifaa saizi kasahau mambo yote. Yaani amesahau kila kitu, kazi aliyobaki nayo sasa hivi ni kutengeneza clip peke yake. Waambie sisi tuna shida nyingi. Tumekuamini kwa miaka 10, tuambie umefanya nini. Waambie kama barabara ya Arusha bypass ya Sakina Tengeru na bypass tunajua kajenga Magufuli, tuambie wewe lako ni lipi. Waambie kama mradi wa maji wa bilioni 520 kaleta Magufuli, wewe lako ni lipi? Waambie barabara za katikati ya mji Levolosi kati pale na Kaloleni, barabara za Muriet, barabara za Sombetini, barabara za Osunyai na maeneo mengine ameleta Magufuli, wewe lako nini? Tunawaambia kwamba Rais Magufuli, ngoja niwaambie siri moja. Unajua watu wanadhani kwamba, unajua Arusha ni jiji ili uweze kupiga sanaa. Mapato ya jiji la Arusha, na Kalisti anajua kwa sababu alikuwa meya, mapato ya jiji la Arusha kwa mwaka ni bilioni 20. Mishahara ya watumishi wa jiji la Arusha kwa mwaka ni bilioni 36. Mapato peke yake ya halmashauri ya jiji hata kulipa mshahara hayawezi. Anachokifanya Rais Magufuli, anachukua bilioni 20 zao, anachukua bilioni nyingine 16 kutoka serikali kuu, anaongezea, analipa mshahara. Alafu akimaliza sasa anaanza kuleta fedha kwa ajili ya maendeleo. Nani kama Magufuli? Alafu yeye anakuja hapa anasema, oh, mimi nimejenga hiki, kujenga mchezo. Mwambie ashinde kwa jina la Yesu. CCM oye! Magufuli oye! Naombeni wananchi wenzangu mniamini. Mimi nimetokana na familia ya kawaida. Mimi naelewa maana ya msoto ni nini. Mimi naelewa changamoto zenu. Mimi nimelelewa na mama muuza uji, nimelelewa na baba dalali. Mimi najua maisha ya Mtanzania. Ndio maana nilipokuwa mkuu wa mkoa nilikuwa silazimiki kushuka chini kwa sababu wapo watu wa kuwasemea. Nilishuka kwa sababu najua maisha halisi ya Mtanzania. Naomba mniamini, nipe nafasi nikawe mbunge wenu ili nikaseme shida zenu. Nafahamu katika jiji letu la Arusha wapo baadhi ya watu wana changamoto, kina mama na vijana wenzangu, mnayo ari ya kufanya biashara, lakini mikopo kwa kina mama na vijana imekuwa ni mtihani mkubwa sana. Halmashauri yetu ya jiji la Arusha wanapata mapato ya bilioni 20, 10% kwa maelekezo ya serikali iende kwa vijana, kina mama na walemavu. Naombeni nafasi nikawe mbunge. Unajua ukiwa mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa unakuwa kama uko sebuleni au uingii kwenye baraza la madiwani. Na madiwani kupitia serikali za mitaa wana mamlaka ya kufanya maamuzi ambayo mtu yoyote hawezi kuyaingia kwa sababu ni serikali kamili. Naombeni nafasi niingie chumbani nikawapangie mikopo kina mama, nikapangie mikopo na vijana. Lakini pia ninafahamu vijana wengi, kina mama wengi ambao mnafanya kazi, Kwenye makampuni mbalimbali, hasa sekta binafsi, mmekuwa na changamoto kubwa sana ya mikataba kwenye maeneo ya kazi. Mmekuwa na changamoto kubwa sana ya kupata zile NSSF zenu kwa maana ya mafao yenu. Mambo haya hayapangwi kwenye baraza la madiwani, yanapangwa bungeni. Naombeni nafasi niende bungeni, badala ya kwenda kufunga kitambaa wakati masuala ya msingi yanazungumzwa. Nipeni nafasi nikawe sauti yenu, nikaseme shida zenu, nikaseme changamoto zenu. Yule mwenzangu ambaye sasa hivi anapita kuaga, akienda bungeni wakati serikali inataka kupitisha bajeti, wao wanatoka nje au wanaweka plasta mdomoni. Hebu niambie, kama Rais Magufuli asingekuwa na huruma, kama wabunge wa CCM wasingekuwa na huruma, serikali ikakasirika sababu kwa sababu mbunge wa Arusha ametoka, basi Arusha tupeleki chochote, tungepata hasara kwa kiasi gani kwa miaka 5, kwa miaka 10 ya ubunge wake? Napenda nitumie fursa hii kumshukuru sana Rais Magufuli, kuwashukuru sana wabunge wa CCM. Kupitia wao bajeti zimepita na miradi ya maendeleo mingi sana imekuja kwenye maeneo yetu.